Naitwa Dr. Mary Maige, ni mkurugenzi pia ni founder nasema mwanzilishi wa kiwanda cha madawa cha Zinga ambacho kitajengwa wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani. Ni kiwanda cha Watanzania kwa 100% na tunategemea kwamba ujenzi wa kiwanda utaanza baada ya muda mfupi baada ya kukamilisha taratibu za kupata hela kwa ajili ya kiwanda. Kwa hiyo kilichotukutanisha leo hapa ni kuonyesha kwa wadau kile ambacho sisi kama Zinga tumekiandaa kwamba hiki ndio kiwanda, watu wakione kwa macho kwa kufanya presentation, na tumeleta wataalamu wetu kuelezea, wataalamu wetu wa ndani, wakaguzi wa viwanda, wale wanaotoa leseni za viwanda, wanaoidhinisha pesa kwa ajili ya kiwanda, ili waweze kuona, kwa sababu ukiweka kwenye makaratasi inakuwa ngumu kwa mtu mwingine kuelewa kwamba Mtanzania kama Mtanzania anawezaje kufanya kitu kikubwa kama hiki. Na kwenye mchakato huu tangu tumeanza tangu mwanzoni, tumekuwa tunapata hayo maswali, jamani, Zinga nani nyie mtaweza? Kwa hiyo kwa kutengeneza mkutano huu wa wadau, nafikiri kila mtu ameona na kila mtu amejiridhisha kwamba kweli hao Watanzania wamedhamiria na hichi kitu kinawezekana. Kwa hiyo tutegemee labda ndani ya miezi kadhaa tutakuwa na kiwanda ambacho kitakuwa kinazalisha dawa za kisasa hapa Tanzania kwa kiwango kizuri, kwa sababu tunajua kwamba kuna changamoto kubwa sana ya madawa. Dawa nyingi hazina kiwango cha uhakika na hazina kiwango kizuri kwa matumizi ya binadamu. Naongea hivyo kutokana na uzoefu ambao ninao. Mimi pia nafanya kazi kama mtafiti, lakini vile vile nafanya kazi kama daktari. Kwa hiyo na idea ya kuja na hichi kiwanda imetoka huko huko kwenye shida zile ambazo tunazipata na dawa zetu na wagonjwa wetu, na jinsi gani tunaona wagonjwa wetu hawaendelei vizuri, unapoteza watu, mtu ana umri mdogo. Kwa hiyo sisi kama Zinga tukaamua tuje na tuseme na solution tunasema tuje na suluhisho la swala hili badala ya kukaa kupiga kelele kwamba kila siku tunaletewa dawa fake, tunaletewa dawa fake, lakini ikabidi tuangalie sasa jinsi gani tunatoka kwenye hatua hii ya kulalamika kwenda kwenye hatua ya utekelezaji, kuona sisi kama Watanzania tunafanya nini kwenye soko la dawa hapa nchini kwetu.
Okay, nataka kujua sasa ni kwa target zenu mmepanga kwamba hiki kiwanda kitachukua ndani ya muda gani hadi kumalizika na kuanza kutoa huduma?
Yeah. Ndio. Ujenzi wa kiwanda utachukua takriban miezi 18. Kwa hiyo kama pesa imepatikana leo, ina maana tutegemee ndani ya miezi 18 patakuwa na dawa ambazo zinatoka Zinga Pharmaceuticals kwa ajili ya soko la ndani, lakini dawa ambazo zina kiwango cha kimataifa ambayo inaweza ikauzwa hata Ulaya kwa kile kiwango ambacho sisi tumekitarget, lakini kwa bei ambayo ni nafuu kwa Mtanzania. Yeah.
Ya, ni dawa zipi ambazo kwa Tanzania huwa hamna kiwanda ambacho kinazalisha na ninyi mnakuja sasa mtaanza kuzizalisha hizo dawa?
Well, sisi hatuendi kwa sababu tunaangalia zile dawa ambazo zina mahitaji makubwa kwa Tanzania. Kwa hiyo hatujaenda kwenye hizo dawa ambazo hatuwezi kuzalisha, hapana, lakini tumeangalia mahitaji ya nchi kama nchi na dawa gani zaidi ambazo zinatumika Tanzania, kwa sababu kama unavyojua nchi yetu bado ina magonjwa mengi sana ya kuambukiza. Kwa hiyo tunatengeneza dawa za kufuisha ugonjwa wa ukimwi, vile vile tutatengeneza dawa za malaria, tutatengeneza dawa za magonjwa mengine ya kuambukiza, tutatengeneza dawa za maumivu, tutatengeneza dawa za pressure pamoja na kisukari hapo mbeleni. Hiyo ni plani ya kiwanda pia.
Kiwanda chenu kinatarajia kuchukua, kitakuwa na ukubwa wa kuweza kuchukua ajira za Watanzania wangapi?
Kwa mahesabu yetu ambayo tumefanya kwa sababu lazima uweze kuanza na kiwanda kwenye capacity ya 100%. Kwa hiyo kwa capacity ile ambayo tutaanza nayo tutatengeneza zaidi ya ajira 300, lakini tunategemea kwamba kwenye capacity ile kwamba sasa tunaenda 100% tutatengeneza karibu ajira za moja kwa moja 500. Lakini pia kuna ajira zile ambazo sio za moja kwa moja. Kuna wale watu ambao mtu anakuja kuuza chakula mama ntilie, kuna wale watakao kuja kufanya usafi. Kwa hiyo zote hizo ni ajira. Vile vile baada ya kutengeneza dawa kuna wale watu ambao wataenda kuzisambaza kwenye maduka. Kwa hiyo unakuta wigo wa fursa za ajira ni mkubwa, lakini vile vile sekta ya dawa ni sekta ambayo inahitaji watu ambao wana elimu ya kutosha. Kwa hiyo tuna watu ambao wanaenda wanasoma, lakini wakirudi hawana sehemu za kwenda kufanya kazi, kwa sababu hatuna hivi viwanda ambavyo watu wanaweza haja kufanya kazi. Kwa hiyo unakuta mtu mfamasia amesoma anaishia kufungua duka la dawa, lakini sio Sio fani yake. Kwa hiyo nao watapata fursa ya kupata sehemu ambayo wanaweza wakafanya kazi kwa taaluma zao kama walivyojifunza.
Ya, malighafi zake sasa zitakuwa zinapatikana wapi?
Yeah.
Hapa hapa Tanzania au?
Malighafi kama malighafi, hatuna uwezo wa kutengeneza malighafi za kutengeneza dawa hapa Tanzania, hata bara la Afrika bado kiwango ni kidogo sana. Nafikiri katika nchi ambayo inaweza kutengeneza malighafi ni South Africa peke yake. Kwa hiyo tutatoa kwenye soko la nje kama kawaida, lakini kama ninavyosema, hata kama tutatoa labda kwenye masoko ambayo tumeyazoea China, India, ni swala tu la unaenda kuchukua ni kiwango gani, kwa sababu tunajua ni bidhaa nyingi tu zinakuja, lakini zina grade tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi Zinga kama Zinga tutafocus kwenye kuleta product ambazo zina ubora wa kutosha.
Ya, iko kiwanda hujazungumza kitakuwa wapi nini?
Kiwanda kitakuwa Zinga, wilaya ya Bagamoyo. Zinga ni kijiji ambacho kiko katikati ya hapa Bagamoyo pamoja na Bunju, nafikiri hapo katikati kwenye eneo ambalo tunasema eneo la EPZ, kwenye nafikiri hapo katikati kuna kiwanda kinaitwa Kamal Industry. Kwa somewhere hapo karibu ndio kiwanda cha Zinga kitajengwa.
Ni kilomita ngapi kutoka barabarani?
Ni kama kilomita 1 kutoka barabarani. Na tukitoka hapa pia tutatembelea eneo la kiwanda ili kuweza kuwaonyesha viongozi wetu, kuwaonyesha wadau wetu kwamba hapa ndio kiwanda kitakapokuwa.
Kwa nini hamjaona umuhimu labda wa kutarget huko kwenye kutumia product zetu, kwa maana ya kwa sababu tunaamini kabisa Tanzania kuna vitu vingi, yani kwa maana kama ni dawa zinachanganywa na miti na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tunaamini product kama hizo zinaweza kupatikana sana hapa Tanzania ili kusaidia labda wajasiriamali wengine kutoka vijijini na wapi kuwa wana supply kwenu na wakapata na wenyewe kama kujiajiri zaidi.
Nashukuru kwa swali zuri, lakini unajua kiwanda cha dawa unaongelea products ambazo mwanadamu anaenda kuitumia. Kwa hiyo lazima zifanyiwe tafiti na kuhakikiwa ule ubora wake na kuhakiki kwamba kweli hii dawa inafanya kazi kwa kile kitu ambacho tuna claim kwamba inafanya kazi. Sawa. Kwa hiyo kwa kutengeneza dawa kama dawa unavyoongelea wewe kuanzia kule chini, hiyo ni process nyingine. Kwa hiyo unakuta Zinga kama sisi tume focus kwenye kutengeneza madawa ya viwandani, lakini vile vile ni lengo letu kwa mbeleni kuangalia zile products ama dawa ambazo zipo zinatumika za kienyeji, kuweza kuzitengeneza sasa zikafika kwenye level ya kuweza kuwa kutengenezwa kwenye viwanda na ikatumika kama dawa. Tunajua kwamba dawa zipo nyingi tu, lakini sasa sisi kama Waafrika hatujafanya kazi kwa undani kuzifanyia kazi zile dawa ili ziweze kuwa zipitishwe kwa matumizi ya binadamu kama dawa ambazo zinatumika kwenye mahospitali.
Ya, kitu ambacho kinasumbua zaidi wagonjwa ni gharama pia za dawa.
Ndio.
Ya, zinakuwa kubwa. Watanzania wategemee nini zaidi kutoka Zinga?
Gharama zinakuwa kubwa kwa sababu hizi dawa nyingi tunazitoa kutoka nje, zinanunuliwa kwa fedha za kigeni. Huyo mtu anayeingiza hizi dawa ananunua kutoka kiwandani, inawezekana kule inakotoka pia kuna dila yuko hapo katikati. Akitoka hapo kuna gharama za usafirishaji. Ikifika huku kuna dila tena katikati, tena kuna dila mwingine kama haijafika kwa yule muuzaji wa mwisho. Sawa, ndio maana unakuta dawa kama dawa ukiangalia labda kwa bei yake kutoka kwenye kiwanda unakuta sio ile bei ambayo wewe kama end user unaipata. Kwa hiyo kunakuwa na madalali hapo katikati na madealers na nini, kwa hiyo hiyo ndio inaongeza pia kwa kiwango kikubwa gharama za dawa. Kwa hiyo kama Zinga tukitengeneza hapa Tanzania, ina maana unakata hizo gharama nyingine, kwa mfano za usafirishaji, kwa mfano za hao, yani hao middlemen. Unaweza ukakuta kwamba Zinga kama Zinga wanaweza waka supply moja kwa moja kutoka kiwandani kwenda kwa yule muuzaji wa mwisho. Kwa hiyo hiyo itakata sana gharama za dawa.
Sasa hili ndio eneo ambalo liko pale Zinga, ambalo karibu ni eka ngapi? Eka Oscar, karibu eka 5 eh? Karibu eka 7. Katika hizi eka 7, ngoja nirudie kwanza. Katika hizi eka 7 mnavyoliona hili lenyewe hili ndio hilo litakuwa jengo la kiwanda. Lakini katika hilo jengo la kiwanda hapa ndio itakuwepo jengo la ofisi, na hapa muonapo hapa ndio itakuwepo jengo la makulaji, kwa sababu jamaa wakienda kufanya kazi na nini, hutaki tena warudi Zinga kijijini kutafuta angalau chochote wakati wanashughuli ya kazi. Kwa makulaji na kila kitu na nguvu zote hapo zitapatikana hapo. Na hili tukaona hapa ndio eneo ambalo tunataka kuliweka kwa upande wa maji machafu, na hapa mnapoona ni eneo tunataka kuliweka katika ile mambo kemikali na nini, kwa sababu yote hayo wananemu kama upo tumeshafikiria nini jinsi ya kufanya.
Na zaidi ya hapo hapo kuna mambo wataalamu wanaojua, kuna mambo ya incinerator, alafu vile vile kuna ile plant ya steam, na kwa vile kutakuwa na joto jingi sana itakuwa linatoka wakati wa production, tunataka at least tujaribu kuchukua ile heat itakayokuwa generated kusudi tuweze kuitumia kwa mambo ya energy katika hii kiwanda. Kwa hiyo kwa nini yote haya nazungumzia? Nazungumzia kwamba katika kufuatana na ile mazingira nayo tumeyafikiria, I want to put it back.
Pamoja na neno la kuwakaribisha, mimi niseme tu kwa wananchi wa Bagamoyo kwa ujumla, kwa niaba ya Watanzania, tunaopokea mradi kwa mikono miwili. Huu ni mradi adhimu, mradi wa kujenga kiwanda cha madawa. Ni mradi ambao sina maneno ya kutosha ya kusema kuonyesha umuhimu wa mradi huu. Kwa sisi wana Bagamoyo ambao tuko katika eneo hili ambalo tunategemewa kiwanda kujengwa, tunasema kwamba tunakaribisha mradi kwa mikono miwili na tuko tayari kushirikiana na waasisi wa mradi huu kwa kila hatua ya ujenzi wa kiwanda hicho. Moja katika changamoto kubwa sana ambayo mimi kama mbunge na nawakia na wabunge wenzangu maeneo mbalimbali ambao wanapambana nayo ni huduma bora za afya, na kuwepo kwa dawa ni moja katika nyenzo ambazo zikifanikiwa manake tumepata uhuru mwingine katika nchi yetu ya Tanzania. Ni mara kadhaa nimeenda katika hospitali yetu ya wilaya Bagamoyo, kwa jirani na sisi hapa tumefanya mkutano. Mwananchi anaandikiwa dawa pale na daktari kila kitu, baada hapo anaenda pharmacy, dawa hamna. Ya kwanza haipo, ya pili haipo, ya tatu haipo, mpaka ya mwisho haipo, kasake sehemu nyingine. Sasa najua kwamba moja ya mchango ni kwamba sisi wenyewe uzalishaji wetu wa dawa ni mdogo sana. Kwa hivyo hata upatikanaji wake unakuwa wa shida. Kwa hivyo leo tukiwa na kiwanda Bagamoyo ambacho kinaweza kuzalisha dawa, soko la kwanza ni Tanzania, halafu soko jingine litakuja nchi zingine ambazo zitaweza kuchukua dawa baada ya sisi kujitosheleza.